Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapendwa katika imani, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia Waislamu wa duniani kuweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga katika hali ya salama na amani. Ndugu zetu wa Gaza wameufunga, sidhani hata kama wamefunga Ramadhani. Kuna watu wanapoteza maisha usiku na mchana Gaza. Wiki kama moja niliona Waislamu wa Gaza wamepigwa ndani ya msikiti, Yahudi kaenda kuwateketeza wote. Lakini mimi na wewe Tanzania tumefunga kwa amani. Wenzetu Kongo hapa hawakuwa na amani. Mimi na wewe kesho tunasherehekea sikukuu ya Eid tukiwa na watoto na familia zetu, na muombe Mwenyezi Mungu apokee funga zetu. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewahitaji. Hivi hapa sisi tunasema wengine wanaingizwa mochwari na wengine roho ziko kwenye mitilinga zinatoka, wako katika hali ya sakarati mauti. Mimi na wewe tumeweza kufanikiwa kufunga. Sasa niseme kidogo, kuna watu walijipa vidonda vya tumbo, Ramadhani imekwisha. Kuna watu walijipa maradhi ambayo si yao, Ramadhani imekwisha. Na kuna watu walikuwa wanafanya mchezo kwenye funga na kwenye ibada. Mtu anashinda amefunga, usiku analala na kimada. Anashinda amefunga, usiku anakula bange, anafuturu, anavuta bange. Anashinda amefunga, anaenda kupiga bia mbili, asubuhi anaamka amefunga. Subhanallah. Ndugu yangu, umechezea bahati hii. Ni bahati, ni bahati kubwa sana kupata neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanatafuta neema hii ya afya na amani wanaikosa. Wewe na mimi Mungu ametujalia kupata neema. Leo nitasema kidogo, nitazungumza kisa cha shekhe wangu, kaka yangu, ndugu yangu katika imani, Shekhe Izudin. Izudin leo nimemwangalia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, yuko nyumbani kwao Lamu, anasema hapa ndipo nilipozaliwa, nimesomea hapa, nimelelewa hapa. Anaomba radhi katika sura ya upole na unyonge kwa yale yote yaliyotokea. Ameomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano, kamuomba radhi Rais wa Mapinduzi, ameomba radhi ofisi ya Mufti, amemwomba radhi Rais Ruto na wengine na kadhalika na kadhalika. Labda ni ungwana, ni ungwana. Waliomshauri afanye hivyo kafanya vizuri, na waliomshauri aseme nao walifanya vyema, lakini ilitakiwa aseme nini? Katika mambo yote aliyoyasema, mimi nazungumza ukweli, ukweli, ukweli. Sehemu aliyobugi tu kusema kwamba mimi nitasema tu, hata huyo rais akiwepo nitasema mimi namwogopa Allah, ikiisha miaka 10 na yeye atakuwa kama mimi au kama wewe. Ile tu ndio lugha aliyokosea Sheikh Izudin, lakini aliyosema yote yako sahihi, kwa sababu tukubali Uislamu ni dini ya nidhamu. Rais wa nchi ndio mdomo wa nchi. Kwa hiyo nikushukuru sana Sheikh wangu Izudin, umeonyesha ungwana wa hali ya juu na ustaarabu wa hali ya juu. Lakini taka niwahusie mashehe wanavyuoni wa Tanzania, hebu jitahidini msimame japo kwa sio wote. Na mimi wasimlengi mtu, nazungumzia umma. Jitahidini sana mumche Mwenyezi Mungu. Mnapopewa dhamana ya uongozi, mnapopewa dhamana ya uongozi, mjue na siku ya kiyama mtaulizwa hivyo hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kila siku hadithi hii mnatusomea nyinyi mashehe. Siku ya kiyama Mtume alisema watu watatu Mwenyezi Mungu hatawasemesha, hatawaangalia kwa jicho la rehema, wala hatawatazama isipokuwa ni kuwachukua kuwatia ndani ya moto. Mtu wa kwanza, kiongozi muongo kwa watu wake. Kiongozi anayekusudiwa hapa ni mashehe, mwanachuoni au kiongozi anayeongoza watu katika jambo la kinchi.
Au imamu katika eneo lake la uongozi. Yote mashehe wanatuambia inakubalika. Mtu wa pili anayefanya maovu ameshafikisha miaka 40 kavuka, anazini. Maovu sio zinaa tu, yoyote yale. Mtu wa tatu ni maskini jeuri. Namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na haya mambo matatu. Kwa hiyo viongozi wa dini tufanyeni kazi ya Mungu. Na hiki leo nikiseme kidogo sana, labda mtakielewa. Mnafikiri kwa nini mashehe wengi nchi hii au Afrika Mashariki, mashehe wanaoendesha dini au wahubiri, sisi tunaoendesha dini kwa kutegemea misaada ya wahisani au misaada ya Watanzania matajiri? Inafika sehemu kiongozi wa dini hufanyi kazi ya Mungu, unafanya kazi ya mtu. Yaani unalazimika kufanya kazi ya mtu badala ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu tumeshindwa kujipanga kutengeneza mifumo ya kiuchumi. Ili na leo nalisema na naomba mnisikilize kwa makini. Na ndio maana serikali zote duniani, serikali zote duniani, serikali makini, ikiwemo na ya Tanzania, haiwezi kuendeshwa kwa kutegemea tajiri aisaidie. Inaendeshwa kwa kutegemea kukusanya ushuru ikiwemo na kodi, na kwenda kuomba omba nje mikopo na kupewa misaada na wahisani. Lakini sana itaendeshwa kwa kutegemea kodi. Ndio mnaona rais anajitahidi kusimama eneo hili la kodi kukusanya hela nyingi ili serikali iende. Lakini ikifika nchi, mfano natoa mfano, siku moja umuone rais anapiga simu, baba mheshimiwa Balesa, yani rais anamuita Balesa mheshimiwa. Mfano natoa mfano, mnielewe, sina ubaya na mtu, nazungumzia mfano. Baba Balesa, asalamu alaykum. Alikusema mzee Balesa, tunahitaji bilioni 2, kuna baadhi ya wafanyakazi hawajapata mshahara mwaka huu. Balesa riti. Mwezi unaokuja nafikiri tena mfano rais anafikiri baba Mo na GSM, hebu kali mtu angalie bilioni 10. Hivi unataka kuniambia hiyo serikali itapata heshima kwa watu? Huyo rais anaweza kupata heshima kwa watu? Hawezi kupata heshima. Sasa kwa nini asipate heshima? Kwa sababu wale matajiri wanajua kwamba sisi huyu kiongozi tunao uwezo wa kumtuma na kufanya lolote katika nchi. Hata ukitaka kuua mtu yote tutaua, kufanya vyote tutafanya, kwa sababu yeye tuna uwezo wa kumtuma na kumpa pesa. Na ndivyo ilivyokuwa baadhi ya viongozi wa kidini ndani ya nchi, mashehe baadhi. Na ndio maana utakuta shehe akiitwa futari sehemu yoyote anakwenda kwa tajiri. Sehemu yoyote shehe akiitwa kwenda kula chakula, kwenda kula futari, atakwenda. Hata yule mtu awe muovu vipi, madamu yule mtu ana hela, atakwenda tu shehe. Kwa sababu gani? Hana uchumi shehe. Leo imefikia mtu anaweza akaenda akiwa na hela na Mbezi Beach, anaenda Mbagala, Manzese, Uswahilini huko Buguruni, anamtafuta mjuzi wa dini shekhe anajua kuisoma Qur'an vizuri kwa ufasaha. Wallahi anamwambia njoo nyumbani kwangu Mbagala, Mbezi Beach, twende nikupeleke kona, nina watoto, nataka kila siku unakuja kufundisha Qur'ani hapa, nitakulipa kwa mwezi shilingi 500,000. Shekhe anafikiri, anaona sawa, anakwenda pale, shekhe anazalilika. Na mtoto ukifundishia pale nyumbani huwezi kumwadhibu, huwezi kumkemea kama unavyokemea watoto wengine. Alifu, msubiri kwanza, mtoto anapenda kuangalia mkanda ule Izidingo anaipenda. Ngoja kwanza mtoto anaangalia sijui filamu ya nani. Ngoja anaangalia kwanza filamu ya Uturuki. Soma baba, soma. Alifu be, soma, soma mzee. Utakuja kuwa shehe. Alafu kisha maliza kusoma, kisha maliza kufundisha watoto, mama anamwambia, mwanaume anamwambia mkewe, hebu kaangalie kule kwenye freezer, ile nyama naona imekaa muda mrefu sana mpaka imeganda, suitoe tu umpe shehe. Suitoe tu umpe shehe. Shehe anaenda kufungiwa nyama, amenunuliwa na baskeli au pikipiki. Shehe anakwenda nyumbani, jasho linamwagika, anapeleka nyama iliyokaa kwenye friji karibuni miezi miwili, Hivi kwa akili ya kawaida elimu inafuata au inafuatwa? Elimu inafuatwa, haifati. Sasa kama huyu mtu ameweza kumdhibiti shekhe kwa mfumo huu, una nini cha kumwambia huyu mtu aache maovu? Hata kama anauza bange, anauza kokeni, ni mtu anafanya liwati, ni mshenzi, huwezi kumkemea kwa sababu kula yako iko mikononi mwake. Na ndio maana mfumo wa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ukiona sura Toba ukisoma kwa umakini, sura ya 9 aya ya 60, akaeleza pawe na kundi linakwenda kukusanya. Kwa nini Mungu akusema tajiri mwenyewe pelekea maskini? Kuondoa ile kiburi kwamba ukimpa mtu, ukimwona amekuja kwa advance kimaisha, utasema mimi ndio nilimpa maisha yule. Sasa hapa ndipo pagumu. Viongozi wa dini yafaa mtengeneze mifumo mizuri. Hapa ni pagumu sana, na wasiokuwa sisi wametuweza kwenye sekta hiyo. Japo wewe nikisema mtakuwa natoa mfano wa Kristo, mimi nazungumza tu mfano, wala sina chuki na Ukristo wenu wala Uislamu wala mimi nazungumza mfano tu, wala sifananishi Ukristo na Uislamu. Ni vitu viwili mbali mbali, huyu kushoto huyu kulia, mbali kabisa. Lakini wameweza katika nafasi hiyo engo ya uchumi. Mtu akishakuwa padre ni kiongozi mwenye heshima kubwa katika nyumba ya kibada. Mtu akishakuwa mchungaji muinjilisti ni mtu muhimu katika nyumba ya ibada. Mtu akiitwa askofu, wallahi na kwa pieni, ukimsikia askofu wa Katoliki, askofu wa Lutheran, askofu wa Anglikana, unaweza ukamwita huko kwenye shughuli za mfano, ameandaa tu msanii, amechora matatu, ameandaa chakula, anaweza kumuita askofu. Umwite askofu aje. Labda atakwenda maaskofu wenye makanisa madogo madogo wanajipa askofu wenyewe. Hawezi kwenda, unambabaisha kwa lipi? Gari ulionayo wewe msanii, yeye anayo. Maisha ulionayo yeye, yeye anapata mara 5. Ana heshima, anausimamia Ukristo wake kwa kuulinda kwa gharama yoyote. Nyumba unayokaa wewe, yeye anayo nyumba kuliko yeye. Leo imefikia mpaka mashehe wote wa mikoa na kama nyumbani kwao. Wallahi ni aibu. Ni aibu kubwa, labda tukisema hivyo watu wanachukia. Ni aibu kuona shekhe wa mkoa anakaa nyumbani kwake. Hivi tumeshindwa kujenga hata nyumba kila mkoa, nyumba ya shehe wa mkoa, nyumba ya kisasa ya kukaa shekhe wa mkoa, eneo linalokaa viongozi. Lazima tukubali shekhe wa mkoa ni mtu mkubwa. Shekhe wa wilaya analala nyumbani kwake. Kuna shekhe mmoja wa wilaya moja, sitaki kumtaja. Yeye mpaka akasema kweli hata appearance ya mtu kuitwa shekhe ndio hii. Hata kama tuseme mtu awe anajifahalisha, kweli huyu simsemi kama namnyanyapaa, elimu anayo, lakini Waislamu ambao wamempa ushekhe wa wilaya wamemwacha, wamemtosa. Hana lolote maskini, dhoofu la hali. Tukubali tusikubali, heshima ya kiongozi inaanzia kwenye mavazi. Heshima ya kiongozi inakuja kwenye maneno. Heshima ya kiongozi inafuata kwenye tabia. Uwezi wewe kiongozi wa Waislamu, shekhe, umevaa suruali umevalia kwenye makatakei, umevaa kiatu mbele imesimama kama mashine ya ufuta, umechora tato hivi, kwa akili ya kawaida unaweza kusimama kibla kuambia watu Mungu mmoja, Muhammad mtume? Si watakuuliza ni mtume gani bwana, unatuambia tumfuate? Mbona wewe umevalia suruali kwenye makalio? Tukikuangalia nyuma kama haja kubwa imekuporomokea. Kwa mimi nachotaka niwaambie leo Waislamu, tupunguze urasimu ambao hauna maana, tujenge maisha ya dini. Sheikh huyu dini amezalilishwa sana, katukanwa, anafika anaambiwa wewe ni shekhe omba omba, shekhe wa mitandao. Subhanallah. Na wewe ni shekhe, ni mwana chuoni. Wewe ni omba omba, shekhe wa mitandao. Ulikwenda ukapewa gari Zanzibar. Hivi ni kiongozi gani wa dini ambaye hakupewa gari?
Tuambie kiongozi yoyote nchi hii, Kenya, Tanzania, Uganda, shekhe yoyote ambaye gari anayotumia kupewa, kama amenunua pesa kapata wapi nini shekhe? Anafanya kazi gani zaidi ya ushekhe? Shekhe yoyote unayemwona na gari kapewa, kapewa fedha kenda kanunua. Huu ndio ukweli. Shekhe yoyote kapewa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana shekhe wangu Izzuddin, umetumia busara kubwa sana. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Watu wa falsafa wanasema hivyo. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na si kila jambo lazima ujibu. Na hata kukaa kimya ni pigo, ni dawa, ni ujumbe. Kwa mimi nikushukuru sana Izzuddin. Na wale wote waliokutukana na kukuvunjia heshima wasamehe. Wote waliokutukana na kukuvunjia heshima wasamehe. Sababu kazi ya kiongozi wa dini kusamehe. Ukisema upambane nao utaumiza watu. Kwa sababu ni shekhe, una uwezo wa kuamka usiku ukalia na Mungu, ukaelekea kibla ukamwambia Mungu, nadhalilika kwa sababu ya kusoma kitabu chako. Nisingesoma dini yako, ningesoma hizi elimu za kisekula, ningekuwa nimevaa suti, ningeheshimiwa, nikaitwa officer, ningeitwa mheshimiwa. Lakini nadhalilika kwa sababu naitwa Likilemba, kwa sababu kilemba ni suna yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unalia tu na Mungu siku mbili. Lakini mimi nikushukuru, maamuzi uliyoyatumia ni maamuzi ya busara na ni maamuzi ya kuigwa na viongozi wa dini. Igeni mifumo hii. Lakini narudia tena, kama hatukujenga mifumo mizuri kwa viongozi wa dini, hatuwezi kuendesha dini kwa maneno ya kutegemea kuombaomba watu. Haiwezekani. Hata tufanye vipi hatuwezi. Leo imefikia unamkuta shekha na namba za viongozi, namba za mawaziri, namba za matajiri. Ukimuuliza wewe namba zote za matajiri, mfanya biashara? Hapana. Namba za mawaziri, wewe ni mwanasiasa? Hapana. Za nini? Kumbe kazi yake ni kupiga mizinga tu. Mheshimiwa Waziri, tunataka tukuombee dua bana. Tuna bajeti kama milioni 5, sasa tutatoa milioni ngapi? Moja utatoa? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuombea dua. Shekhe, mtaji wa mwanasiasa ni watu. Mtaji wa kiongozi wa dini ni watu. Wewe una rasilimali ya watu, watumie watu. Tengeneza uchamungu wako, watu watakuja tu, watakuheshimu. Kina Muhammad bin Ayubu Tanga walikuwa hawampigii tajiri yoyote wala kiongozi yoyote wa serikali. Wallahi naamini, na wakati ule simu hakuna. Dunia ilikuwa haipo kiganjani. Dunia ilikuwa imeloa, iko hovyo, imechoka. Lakini nakumbuka kina mzee Ali Hassan Mwinyi, viongozi wa serikali walikuwa wanakwenda, sio wanaitwa, wanapeleka pesa na vyakula wenyewe. Matajiri kina Zakaria wa Mungu awarehemu, alishatangulia mbele yake, walikuwa wanakwenda Tamta Tanga, na ndio waliojenga ile Tamta kwa kuisaidia kwa mara ya mwisho. Nini? Ucha Mungu. Ukiwa na ucha Mungu Allah ataleta. Ukiwa na ucha Mungu Mwenyezi Mungu ataleta. Na subira tu basi. Ucha Mungu, subra na kumwamini Allah. Mwenyezi Mungu atatia mahaba makubwa kwa waja wake, watakuhurumia. Wewe fanya kazi ya Mungu, Mungu ataleta tu. Kwa mimi nikusifu sana Sheikh Izzuddin. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa uvumilivu wako, kwa subira yako. Waliokusema kwa ubaya, Mungu awasamehe. Na tupunguze kuwakemea mashehe wanaofanya kazi ya Mungu. Umeonyesha jambo kubwa sana ambalo kwa mtu mjinga hawezi kukubali kufanya hivyo. Kwa hiyo nimependa leo niseme kidogo, nitoe tamko hili. Waislamu tuendelee kuwa kitu kimoja, tupendane kwa ajili ya Mungu, tuchukie watu waovu kwa ajili ya Allah, tuwapende watu wema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusichukie watu kwa ajili ya maslahi yetu, na tupunguze chuki. Chuki. Hayo yote yanakuja, yote yanakuja mpaka Izzuddin wakaanza kumfanyia vile. Chuki zote hizi ni kuona tu labda kuna matajiri walikuwa wamempenda sana yeye, akuwapenda watu fulani, kwamba atapewa hela. Inawezekana ni hilo tu. Au kuona labda viongozi wa nchi wamempenda sana Sheikh Izzuddin, ni hilo tu.
Hakuna lolote, wala hakuna dini hapa, wala hakuna ugomvi wa kidini, maslahi tu. Narudia tena kusema kwamba ubaguzi katika dini haupo. Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Basi ndio lengo hilo, sio hakuna mbora. Mbora ni yule anayemcha Mungu, mbora ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Wazanzibari ni watu wapole sana, ni watu wa kweli katika dini, ni watu wenye imani hali ya juu. Labda nikuibieni siri kidogo nimalize na hili. Mimi niliposilimu nilichukuliwa na Mpemba mmoja au Mzanzibari mmoja yuko pale Tomondo anaitwa Halawi, Sheikh Halawi. Wallahi na hapa yeye ni Mzanzibari piwa. Mimi baada ya kusilimu hali yangu iliyumba kimaisha, nilipata mitihani mikubwa sana. Halawi akaniambia, Sheikh Mwaipopo njoo kae hapa kwangu. Akanipa nyumba mzima, akaniambia utakula hapa, utalala na mimi nitakuwa kama baba yako. Akanichukua na bwana mmoja anaitwa Jamal, alikuwa na mguu mbovu kidogo hivi, Mwarabu Mpemba mmoja na ndevu hivi. Akanipeleka pale Omar bin Abdul Aziz Makadara, akasema utasoma hapa kwa gharama yoyote, nitalipa na chakula nitakupa. Mzanzibari hawakunibagua, wakaniambia utaisha. Na mpaka leo nikienda kwa huyu shekhe wangu ambaye yuko Tomondo, Sheikh Alawi, wallahi nakwenda kama naenda nyumbani. Nikiingia namuita mzee na ni baba yangu kabisa. Na ananipenda kama mtoto wake. Ukikuta tumekaa utasema ni mtoto wake. Kwa sababu ya Uislamu, kutamka tu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini kwenye wema hao na wabaya wamo, sio kwamba wote wema, hapana, siwezi kusema hivyo. Hakuna watu wote wakawa wema au wote wakawa wabaya, hapana. Hata kubara wako watu wema na wako watu hovyo kweli kweli. Ndio dunia, ndio dunia. Kwa hiyo sisi tunaishi kama ndugu moja, na Waislamu wote ni ndugu. Lazima tunasihiane, tupendane, tuishi kwa kuheshimiana na tupunguze vitu vya chuki. Ukiona mwenzako kainuliwa na Mwenyezi Mungu, mwambie niwe Mungu akuinue. Mungu anampa anamtaka, anamnyima anayemtaka. Si Mungu tu ndo anaitoa. Muombe tu Mungu na atakupa inshallah biidhnillah. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kulisema hili leo. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie tutuwe wa kweli, tulinde heshima ya dini na tufanye kazi ya Mungu. Ngojeni Ramadhani ishe, imekwisha, tule sikukuu kesho inshallah, alafu tutaanza kuelezeana tumefikia wapi, tunataka kufanyaje. Na narudia tena, niombeeni sana Mungu, nataka nifanye mageuzi ya kiimani. Wallahi na hapa na niko hapa na hapa na Mungu anisikilize kiapo hiki. Leo nimemaliza funga yangu, kesho tutakula sikukuu, kesho tunaanza Idi. Naomba Mungu anizidishie busara, hekima, naongeze upeo wangu wa kufikiri. Nataka niwafanyie nini Waislamu hata nikifa niache ideology yangu. Sababu mtu anabaki tu mimi nimesilimu, nilikuwa Mkristo nimesilimu. Sasa ukikuuliza shehe umesilimu, sisi tufanye nini? Kwani tulikupigia, tulikuandikia barua uje kwenye dini? Tulikupigia simu umekuja kwa kuamini Mungu ni mmoja. Umesilimu sawa, umetufanyia nini? Usijiulize Uislamu umenifanyia nini, jiulize Uislamu nimeufanyia nini. Hata nikifa leo tamwambia Mwenyezi Mungu nimeufanyia nini Uislamu. Jiulize tu, hata ukifa leo nimeufanyia nini Uislamu wangu? Kuna watu wana neema za afya, neema za uchumi, neema za akili, neema za elimu, neema za Allah amekupa. Sasa jiulize, nimeufanyia nini Uislamu? Mimi najiuliza kila siku. Hata nikifa leo nimeufanyia nini Uislamu? Sasa nataka niufanyie Uislamu na Waislamu wenzangu. Nataka nitumie kila kidogo alichonipa Mungu kuweka ndani ya kichwa changu kwa ajili ya Uislamu. Mungu ibariki Tanzania, wabariki Waislamu wa duniani na Afrika na Tanzania. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.